Crazy Rocket now available on PMBet.
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza na furaha kuwa hapa. Cha pili tupo kwenye maandalizi, tulikuwa kwenye tournament kwa ajili ya maandalizi ya msimu mpya. Namshukuru Mwenyezi Mungu wamenipokea vizuri. Kikubwa ni kuja kuongeza na kupushi na kufanikisha malengo ya timu na malengo yangu binafsi.
Binafsi kwako yamekuwa ni maandalizi ya namna gani ukiangalia kile ambacho mnakitarajia kwa msimu ujao?
Kwa kuwa ndo tumekuja na timu karibia yote mpya, ndo maana tupo kwenye maandalizi. Kwa hiyo mwalimu ameona, lakini kwa ujumla sio timu mbaya, ni timu nzuri, tumesajili vizuri. Kwa hiyo mimi nadhani tuombe tu Mungu uzima, tuanze msimu vizuri.
Imekuwa ni ligi ambayo kwa msimu uliopita Tabora walikaribia mpaka kuingia katika zile nafasi za kushiriki michuano ya kimataifa.
Ndiyo.
Kwa namna usajili ulivyofanyika, ukiangalia na wapinzani wenu timu nyingine, unahisi kuna uwezekano wa kufanya zaidi ya pale ambapo walifanya msimu uliopita?
Ya, hakuna kwenye mpira kinachoshindikana. Ni swala la kumuomba Mungu, na kwa sababu kama nilivyosema, ni wachezaji wachache ambao wa zamani, wengi wapya, hususan ni mimi. Kwa hiyo ndo maana tupo hapa tumekuja hapa kwenye mashindano ili kupata muunganiko mzuri. Na maana tukishapata muunganiko mzuri, tutafikia malengo ambayo tumejiwekea na ya msimu uliopita, ile nafasi tunaweza tukazidi pia.
Mwisho kabisa, wewe ni mchezaji ambaye ni mchezaji mzoefu tunaweza tukasema, na umecheza mpaka mashindano makubwa yakiwemo ya kimataifa ukiwa na klabu ya soka ya Simba.
Ndio. Ndio.
Simba na Yanga wanaenda kuiwakilisha taifa kwa ngazi ya mashindano ya klabu kimataifa.
Ndio.
Kwako una maoni gani kuhusiana na hilo na unaona wakifika wapi pengine?
Kwanza Simba na Yanga kwa msimu huu mimi nawapa hongera kwa sababu kwanza kwa kufika level hiyo. Simba na Yanga ni timu kubwa, ni timu nzuri, na usajili waliofanya msimu huu nimeviona vikosi vyao wapo vizuri. Ni swala la kuwaombea tu Mungu kwa sababu mashindano yale yanakuwa ni magumu, tumuombee, lakini pia uzoefu pia wanao sasa hivi, kwa sababu miaka ya nyuma kidogo uzoefu ukopo unachangia, lakini kwa sasa hivi kidogo uzoefu tunao, yani wanao, kwa maana ya ukizungumzia Simba na Yanga ni Watanzania, ni nchi inawakilisha nchi.
Na kama nchi.
Kwa maana hiyo mimi nawaombea tu, nawatakia kila la heri kwenye maandalizi yao na huko kwenye mashindano yao.
Shukrani sana.
Haina.